Nikasikia kwa moyo.
Nakuomba sana bosi wangu.
Hiyo nafasi haipo tena. Lau kama ungetaka hiyo nafasi iwepo, basi ungekuwa serious na kazi. Naomba tu uende.
Boss, are you serious for this?
Yeah, nimeshamaliza. Wewe ondoka.
Ni sawa, siwezi pingana na maamuzi yako, siwezi kulazimisha kufanya kazi na wewe, lakini hem, tuishi kwenye misemo ya wahenga. Wanatuambia mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Pamoja na makosa yote ambayo nimeyafanya, nadhani unajua aina ya utendaji wangu wa kazi. Licha ya changamoto zilizotokea hivi karibuni, huku nyuma nadhani nimefanya kazi vizuri tena kwa uadilifu.
Tena shoga yangu, ujue mapenzi ni kama uyoga, kuna muda ni mboga, tena mboga nzuri sana, lakini wakati mwingine ni sumu, tena sumu hatari sana.
Ni kweli kabisa, japo sijaelewa ni nini unamaanisha. Hebu nifafanulie vizuri udugu wangu, maana hata sikuelewi. Ushaniacha dilema kitambo mno.
Kwanza nikupe pole kwa kila hatua uliopitia katika mahusiano yako, lakini pamoja na hilo, naomba unishauri kitu kama rafiki yako, pamoja na changamoto ambazo umezipitia
Na leo bado kama siku 3 kukamilisha mwezi, unaweza ukatoa siku 7 ambazo sijahudhuria kazini, ukatoa na hizi siku 3 kiasi ambacho natakiwa kulipwa nikapata stahiki yangu. Samahani, nakuomba sana kwa hilo.
Nishakuelewa. Nitakupa hela mwezi mzima, sikukati hata senti 5. Namba yako si ndio ile ile?
Ndio bosi.
Hiyo hapo nishakuingizia. Angalia kwenye simu. Kwa hiyo.
Niliona kwa macho nikasikia kwa moyo, ukweli ulinipiga.
katika mahusiano yako, lakini na mimi pia najiona nipo kwenye hizi changamoto na hisia za mapenzi kwa Kihangaiko.
Yaani katika kitu ambacho utafeli na umefeli niko. Mahusiano waga yashauriki rafiki yangu. We kama unahisia naye, mfuate kamwambie, pengine atakuelewa. Maana mwenyewe kwa sasa hivi nahisi yuko single.
Sawa, nakuelewa, lakini sijawahi kukaa na kuzungumza naye, na kila ninapokaa mawazo yangu yote ni juu yake. Sijui unanishaurije?
Huo sasa ndio muda sahihi wa wewe kunyanyuka na kwenda kumueleza hisia zako Kihangaiko. Nadhani atakuelewa au mtapata mwafaka ulio sahihi. Ila mimi sina jibu hapo.
Asante.
Haya.
Ila mimi sioni kama tutapata mwafaka pasipo na mwenyewe Kihangaiko kuwepo hapo, kwa sababu mimi siwezi yani kwenda kumshirikisha ili jambo lenu, hataweza kunielewa. Kama yeye tu hajakuelewa, mimi atanielewa vipi? Nafikiri
Shemeji, sidhani kama kweli atanielewa, maana nishamfuata kwenda kuongea naye lakini hakunielewa.
ndio hivyo hivyo, hata siku ile tulipokaa nikakuelewa. Wewe Kihangaiko, vipi ndugu yangu? Yaani makasiriko yako wewe na shemeji ndio unaniwekea hadi mimi? Unapita kama utuoni. Basi hata mimi njoo nipe salamu tu afu uondoke.
Shikamoo mume wangu.
Shikamoo inaingiaje hapa? Sikiliza. Hivi unafikiri mimi nitazungumza nini na nyie hapa? Tayari mmeshakutana, mimi nitazungumza nini? Soji, kumbuka umenisababishia matatizo makubwa sana. Hivi unajua mpaka saizi ni hatua gani ambayo napitia? Au unajua napitia maumivu kiasi gani katika maisha yangu? Unajua nimepoteza vitu vingapi kwa ajili yako? Nimepoteza
Niliona kwa macho nikasikia kwa
mapenzi ya dhati ambayo nilikuwa nakupenda. Kama hiyo haitoshi, nimepoteza ajira. Mpaka saizi maisha yangu ni hoi hai. Alafu bado unaendelea kukaa na ndugu zangu, unaendelea kukaa na rafiki yangu. Ufudu. Kumbuka rafiki wa adui yangu naye ni adui yangu. Unataka tutengeneze uadui mimi na wewe?
Hivi unamuelewa unazungumzia nini?
Mume wangu, mimi naelewa kuwa kama nimekukosea, ila naomba tu unisamehe.
Sisi ni binadamu, tumeumbwa kukosea pia.
Hivi nimeukanya mara ngapi kuhusiana na habari ya mume wangu mpenzi wangu? Nimeukanya mara ngapi wewe? Unataka uje ufie kwenye mikono yangu, si ndio? Soji, na kuheshimu. Naomba na wewe niheshimu. In short tuheshimiane. Sijui kama unanielewa. Ufudu. Sijapenda kabisa kitendo hichi hata kidogo.
Na kwa vipi mbona sikuelewi? Ona shemeji. Nishajitafutia mwenye matatizo. Yaani kukaa na wewe tu hapa.
Ila mimi nilikwambia huyo watu waweza kunielewa, si umeona?
Wewe unajalia kwako sasa. Mimi mwenyewe nishajaribia, subiri nimfuate kwanza.
Yaani bwana hata nimekukuta kwa mshikaji wangu. Maana kuna dogo kule kaniletea zeshen, sijui hata nimfanyeje.
Ah, mtoto kazingua au sio?
Ndio.
Huyo mtoto gani analeta ushamba ni kwenye maisha ya kweli anakuleta wema kwa kishamba?
Kuna huyo dogo bwana. Mimi nipo na mpenzi wangu. Sasa mimi nikawa nimempenda. Kwa hiyo nikaachana na mume wangu nikaenda kwake yeye. Kumbe bwana yeye akawa anafanya mambo yake ajabu ajabu, akawa anatoka tena na mtu mwingine. Leo bwana jamani tena nimemfumania. Alafu namwambia ananijibu dharau eti.
Analeta bongo movie au sio? Analeta michezo ya kitoto, yani mambo ya zamani au sio?
Pole sana. Kiukweli stori yako inasikitisha, ukajikuta machozi yanalengalenga. Kama vile nifanyiwa mimi. Na vipi kama atakuja kuomba msamaha?
Labda tu niseme ukurasa wangu wa mapenzi kati ya mimi na Soji tayari nimekwisha ufunga. Kwa hiyo sio rahisi yeye kuja na kuniomba msamaha, na hata akiomba msamaha sio rahisi
Umemkuta na mwanamke mwingine kazingua au sio?
Ndio.
Ah, sasa maelekezo si ndo hayo hapo. Kwa hiyo mchongo wa mwisho yupo kuongea naye kasemaje yani?
Kasema anitake nini, yani kanikataa kabisa mbele ya mwanamke wake.
Kuba babake kiuno chake. Ha! Yaani maisha kweli kaita dharau kakataa au sio? Sikia sasa nikuelekeze. Hii taarifa ulileta umeleta kwa mtumbadi mwenyewe unaelewa mazingira yangu mimi. Sio unajua kwenye moja mbili tatu anataka nifanye nini?
Yeye anataka
kumkubalia.
Oh. Na una mpango gani kuhusiana na mahusiano yako?
Na imani riziki yangu imejificha tu na muda wowote inaweza ikaja. Kwa hiyo sina papara juu ya hilo.
Mungu atakusaidia na nina imani ushampata.
Mdomo wako wewe wa heri.
Inshallah. Tupo.
umweke ngeu ambayo hatunisahau katika maisha yake.
Nifanye ninachoweza mimi au sio?
Eh.
Mimi sio ngeu, mimi nadhani nikaenda kumaliza moja kwa moja mchezo mzima.
Au kumaliza usimalize, au mweke tu ngeu.
Nisimalize. Mazingira moja mbili tatu ushanipangilia leo, sio unajua. Hapa penyewe nilikuwa nimetulia na kula vitu sina hata shilingi 100, sio unajua. Mimi najua yule pale mshamba nikimuingilia yule nampiga ngeu afu na kwenye mfuko mimi najua sikosi chochote kitu. Sio unajua kwenye mchongo moja mbili tatu niachie. Kesho kutwa tukikutana naye anajelala jicho. Kama atakuwa ana jicho la hapo unavyojua wewe, kuna jicho fulani atakosa. Kuba babake unaweza ukatembea. Kuba babake mtoto ushamba huwa anaweza kaita hata nyumba huyo.